Mwana mitindo maarufu kabisa Hamisa yuko hapa, Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza naye Hamisa Mobetto atuambie kwa ufupi yeye taarifa za msiba wa Zuchu alizipata akiwa wapi, na baada ya kupata taarifa hizi alijisikiaje moyoni mwake.
Mambo Hamisa. Mambo.
Habari yako?
Salama vipi? Pole na msiba.
Asante, pole na wewe.
Asante. Tuko hapa kuzungumzia tunamna mtu ulivyomfahamu Zuchu, na baada ya kusikia taarifa msiba ilikuwaje, ulimfahamu vipi? Hamisa nahisi anajisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Zuchu, kwa hiyo nahisi anashindwa kuzungumza kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu kikweli. Kama tunavyofahamu, Zuchu alikuwa anafahamiana na wasanii wengi sana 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 kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alikuwa anawapigia picha, kijana mzuri kama nilivyoweza kuambia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa kwa sasa hivi Hamisa hawezi kuzungumza kutokana na maumivu ambayo anayasikia. Hivyo tunaweza tukamwacha kidogo and then mtazamaji wa Global TV, kama tulivyoweza kuambia, kwa upande wa Hamisa, Zuchu alikuwa ni mtu wa karibu pia sana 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 sana. Kuna wakati mwingine unashindwa hata kumuelezea mtu wako wa karibu, ukaweza ukamuelezea alikuwaje, ulipokeaje taarifa kutokana na uchungu ambao uko ndani ya moyo. Basi Zuchu alikuwa ni mmoja, alikuwa akifanya kazi kwenye brandi kubwa sana ya Wix, alikuwa anafanya Wix kwa maana kwamba alikuwa anatangaza, na hapa tunavyoona nyuma wa kampuni ya Wix, Joan, director Joan, wengi wanamfahamu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Ili kuwa